In their synagogues, proclaiming good news of the kingdom and healing every disease or illness among the people. News about him spread all over. News about him spread all over Syria, and the people brought him all who were ill with various diseases, those suffering severe pains, the demon possessed, and he healed them. Large crowd from Galilee, Decapolis, Jerusalem, Judea, and the region across Jordan followed him. Ningependa unisomee mahali pale.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Tuamini na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili hai. Ni asante kwa ajili ya mkate ambao umeuandaa kwa ajili yetu mchana wa leo. Ninaomba Kristo kaweze kunena nasi, Mwokozi Yesu ukaponye mioyo ya wanao katika eneo la mji huu, vile ulivyoweza kuponya kwa maeneo uliyepita hata leo umahali hapa. Bwana, dhihirisha ukuu wako katikati yetu na katika utenda kazi huu, ili jina lako likaweze kuinuliwa. Twakuinua na twakuhimidi, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba na Yesu akatembea akiponya, akihubiri katika maeneo ya Galilaya, maeneo ya Judea na maeneo yote ambayo yametajwa, akitangaza habari njema juu ya ufalme wa Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba vile alivyozidi kutembea akitangaza, ndivyo watu walivyozidi kupona na kukombolewa, na habari zake zikaenea mahali popote. Bwana asifiwe sana. Zikaenea katika maeneo ya Syria, zikaenea katika maeneo ya Jordani na maeneo yaliyokuwa karibu, na watu wote wakaenda kuwaletea watu waliyekuwa na magonjwa na waliyekuwa wamelemewa. Na hivyo maandiko inasema Yesu akawaponya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukashiriki neno hili mchana wa leo, maana huu ndio mkate ambao Bwana aliyekusudia leo ili tukaweze kuupokea na kuupata katika ibada ya leo. Neno linasema ya kwamba Yesu akaanza kuhubiri, akaanza kutembea. Ukisoma hapo nyuma utaona ndipo alipowaita wanafunzi na akawaleta karibu. Na alipoanza kutembea nao, akaanza kufundisha, akaanza kuhubiri, akaanza kuwaleta watu karibu naye, akaanza kuwaleta watu ili wakaweze kumkaribia, na akaanza kutekeleza ishara zile ambazo watu hawakuwa wameziona toka mbeleni, ya kwamba mambo yaliyoanza kuonekana yakawa Hayaonekani. Vitu ambazo alianza kuzitenda zikawa hazikuwa zinatendeka kwa njia yoyote. Bwana asifiwe sana. Si ya kwamba wahubiri hawakuwepo, wahubiri walikuwepo kabla ya Yesu, na walikuwa wanafundisha neno, walikuwa wanakaa katika masinagogi, walikuwa wanakaa katika ibada, walikuwa wanaweka ibada katika makanisa. Na hivyo walipokuwa wakiweka ibada zao, ya kwamba mahubiri yakawa yanaendelea. Lakini Yesu alipokuja kuingia, kukawepo na mabadiliko katika mahubiri aliyoyaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninasema mahubiri yale yakawa na mabadiliko? Ni kwa sababu watu waliyekuwa wamefinyiliwa katika masinagogi, watu walikuwa wamegonjeka na wamekaa na magonjwa yao katika masinagogi, watu walikuwa wamedhoofika katika masinagogi, lakini hakuna yeyote aliyekuwa anaweza kuwaokoa. Wengine walikuwa wamekaliwa na mapepo na mashetani, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anahubiri na kuyatoa mapepo hayo. Wengine walikuwa wamepooza, walikuwa wanakaa na upoozaji wao katika masinagogi, lakini Yesu alipotokea akaanza kuhubiri na akatangaza habari njema. Maandiko inasema ya kwamba na magonjwa hayo yakaanza kuwaondokea. Maandiko inakiri ya kwamba alipoanza mahubiri ndiyo mambo yalianza kubadilika. Watu waliekaa katika masinagogi wakiwa wamefinyiliwa kwa muda mrefu wakaanza kuona ufufuo na unguzo wa mioyo yao, wakaanza kuona afueni. Maana wengine walikaa na magonjwa, labda walikaa na magonjwa miaka mingi, wengine walienda makanisani kwa miaka mingi, walienda kwa masinagogi kwa miaka mingi, lakini hawakupona, lakini hawakuondolewa matatizo yao. Ningependa nikakwambie leo ya kwamba wa Yesu Kristo alipoanza kuhubiri, alianza kuleta suluhisho katika maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Alianza kuleta suluhisho ya mambo yale watu ambao hawakuwa wanatarajia kama yanaweza kusuluhishwa katika kanisa, hawakuwa wanatarajia kama inaweza suluhishwa katika ibada. Akaanza kuleta mabadiliko katika ibada na katika mahubiri. Akaanza kuleta mabadiliko katika utendakazi na katika imani. Akaanza kuleta mabadiliko katika maisha ya watu waliekaa miaka mingi wakisema wanamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana watu waliekaa katika masinagogi, watu hao walikuwa wanafuata sheria, watu hao walikuwa wanasoma sheria, watu hao walikuwa wanajua Biblia, watu hao walikuwa wanaenda kulingana na maandiko na sheria ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ikawa katika ile sheria, ikawa katika kule kufuatilia, hakukuwa kumeletwa ishara. Maana ishara walizoziona ni zile zilizoonekana na Musa akiwa kule Misri. Wakanakili, wakaona miujiza ilitendeka, wakasikia miujiza ilitendeka. Daudi akapiganiwa katika vita na akashinda, wakasikia mambo yaliyotendeka. Lakini kwa majira yao na nyakati zao ikawa ni vigumu, na kama kunatokea mmoja aliyekuwa anatekeleza, alikuwa ni nabii, naye alikuwa anawaonya watu kutoenenda katika njia za Bwana ili wasiingie katika mapigo. Lakini baada ya Kristo kuingia, Akaanza kuleta mabadiliko katika kanisa, akaanza kuleta mabadiliko katika ibada, akaanza kuleta mabadiliko katika shirika, akaanza kuleta mabadiliko katika masinagogi, akaanza kutengenea kuleta mabadiliko katika shirika walizopatana. Wapendwa, kama tuna Yesu, kuna kitu moja kinahitajika kikaanza kuonekana, ya kwamba tukatembea katika ishara na katika maajabu, tukawaponye watu waliekaa katika makanisa kwa miaka mingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna watu wengi waliekaa wakienda katika makanisa, kuna watu wengi wamekaa wakihudhuria ibada, lakini wangali wamepagawa. Kuna watu wengi wamekaa katika makanisa, lakini wamepooza. Kuna watu wengi wamekaa katika makanisa, lakini magonjwa yamewalemea. Kuna watu wengi wamejaa makanisani, lakini unapata hali zao, udhaifu wao umewalemea. Na hivyo majira na nyakati zilizopita za Yesu, kuna kitu kimoja kilianza kuonekana cha mabadiliko, ya kwamba waliekaa katika matatizo walianza kuondoka katika umateka wao. Watu walianza kuondoka katika vifungo vyao. Watu walianza kuondoka katika laana zao. Watu walianza kuondoka katika ulemavu wa maisha yao. Na hivyo majira imewadia, maana yeyote aliye na Yesu anaweza kuyatenda mambo haya. Kile ambacho kinazuia tusitekeleze ni kwa kuwa hatujajipeana na hatujapeana maisha yetu. Kama tutayapeana maisha yetu ya kwamba yakajae Kristo, tutaanza kuponya magonjwa yale ambao hayaponi na ambao yamekaa na watu makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nimekuwa nikitazamia na nimekuwa nikitembea. Wiki hii, siku ya Thursday, nilienda mahali mkutano, na baada ya kumaliza mkutano nikatoka, nikapitia mahali, nikaona kikundi cha watumishi. What made me, kilichonishangaza na hata nikakificha moyoni, ni kwamba wale wanaostahili kuponya watu ndio wagonjwa. Wale wanaostahili kubeba neema na upako sasa ndio wamekaliwa. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wanashangaa, wengine wamekaliwa katika ulimwengu wa giza, wengine wamepigwa katika maisha yao ya kiimani na kiwokovu, ya kwamba wamepooza. Na unajua sasa tatizo iliyoko ya mtu ameokoka, hata akipooza ajuangi kama amelemaa, anasikianga ako sawa. Mtu ambaye ameokoka hata akikuwa amekaliwa ajuangi kama amekaliwa, mpaka kutakapokuja neno imshtue, asikie aja, kumbe this is possible. Bwana asifiwe sana. Maana katika vifungo vyao na katika maagano yao huwa wanajipata katika ile hali. Maana watawala wa giza, watawala wa masinagogi, kuna vitu ambazo hawawezi kubali zikaendelee katika masinagogi. Kuna vitu ambao watawala wa masinagogi hawawezi kuruhusu zikatendeke katika masinagogi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hawatakubali? Kwa sababu hawatarajii watu waingie katika sinagogi na wapone. Hawatarajii watu wakaingie katika masinagogi yao na watoke wakiwa na afya, kwa sababu mawazo yao na nia zao zimekaa katika vifungo, zimekaa katika tawala, zimekaa katika miongozo ambao waliowekewa toka mbeleni. Na hivyo katika ule utendakazi wapata kanisa badala ya kuinuka na kufikia kiwango cha kiungu linabaki kukaa katika umateka. Wapendwa, twahitajika tukainuke. Maandiko inasema ya kwamba na Yesu Alipoingia katika mji wa Galilea, akaanza kutangaza mapenzi ya ufalme wa Mungu, akaanza kuhubiria akisema ya kwamba na ufalme wa Mungu umekuja. Akaanza kuwaeleza wapendwa yule umateka uliokuwa umewakalia, akaanza kuwang'oa mapepo waliyekuwa wamepagawa. Watu wakashangaa, watu wakasirai, watu wakachanganyikiwa. Na hivyo maandiko inasema ya kwamba na sifa zake zikaenea kote katika miji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba katika utenda kazi wake sifa zikaanza kwenda, ya kwamba na kuna yule anayeponya magonjwa, kuna yule anayetoa mapepo, kuna yule anayeinua walemavu. Sifa zikaanza kutembea kwa sababu kuna matendo yanayotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo katika ibada zetu na katika madhabahu haya, ningependa tukainuke katika kiwango kile, maana mambo haya nimeyaona yakitendeka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mambo haya nimeyaona yakitendeka. Waliopooza nimeona wakisimama, waliolemewa nimeona wakiwekwa huru, waliokaliwa na mashetani nimeona yakiondoka. Why don't we arise and now speak of the goodness and the works of God in this particular house? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana matendo haya yamefichwa kwa wengi, yamekosa kufunuliwa kwa wingi, yamekosa kufunuliwa kwa watenda kazi wengi, na kwa sababu njia za Bwana zimeanza kudhihirika na kuonekana, kwa sababu uwezo wa Kristo umeanza kudhihirika na kuonekana. Wapendwa, twahitaji tukainuke na kutembea katika ujasiri wa Bwana. Ninajua watu, kuna wale waliokuwa wakikataa Yesu hata siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akihubiri na akiponya watu hao, kuna wale watu walikuwa wanasema hapana, hatuamini kama kile anachofanya ni kweli, hatuamini kama mambo anayoyatenda ni ya kweli. Ikawa kuna mashaka katika mazungumzo, ikawa kuna mashaka katika maongeo yao, ikawa kuna mashaka katika utaratibu wa utendaji wa neno, lakini ishara zilibaki kufuatilia, lakini ishara zilibaki kuandamana naye. Watu waliendelea na kupona, watu wakiendelea na kupiga kelele, watu wakaendelea na kupona, watu wakiendelea na kuongea kumuhusu, viwete wakaendelea na kutembea, watu wakiendelea na kumpiga, watu waliyepooza wakapona. Ya kwamba ni kwa matendo ambao tuliopewa kutekeleza, na hatustahili tushikilie kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haistahili tushikilie, maana tunaposhikilia mambo haya, ina maana tunakosa kumtangaza Yesu aliye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapokosa kusema mambo haya, tunapokosa kuyashuhudia, maana kuna kitu moja ambacho kinachoandamana na utenda kazi, ya kwamba tunaponena kuhusu kutendewa, ina maana kuna ushuhuda watu wanaenda wakisema. Ina maana kuna ushuhuda watu watakaoenda wakielezea. Ina maana kuna ushuhuda watu watakaoenda wakitangaza. Watu hawa walipopona walienda katika vijiji vyao, walienda katika maeneo ya jirani, wakatangaza na wakasema, na Yesu ametuponya magonjwa, na Yesu ametukomboa, Yesu amenitoa mapepo. They say, Bwana asifiwe sana, ya kwamba wakatembea wakaenda wakitekeleza. Na hivyo kuanzia majira haya kuna kitu moja kinahitajika katika mioyo yetu, maana lengo la Kristo si tukakae vile Tulivyo, si tukatembee vile tulivyo, si tukanyamazie vitu vinavyotendeka. Ni kwamba tuanze kunena na kutangaza yale Kristo anatenda katikati yetu, tukayatangaze matendo ya Kristo. Wengi wetu tumelemewa na kusema, si kwa sababu haijatendeka, lakini twaogopa kusema watu wasitushangae, hata sisi tulikuwa hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine tunaogopa kusema, twaogopa kushuhudia ili watu wasielewe maudhaifu tuliyekuwa naye. Bwana asifiwe sana. A time is coming, wakati mtu atakuwa akisema hata kitu kinakushangaza. Bwana asifiwe sana. Pasipo na kuogopa na pasipo na kuogopa na pasipo na kujali. Maana watu wengi wamekosa kusema na wanashindwa na kusema kwa sababu wanaogopa nitajulikana. Wakati wa kujulikana utafika, ya kwamba tukatangaze mambo haya vile Kristo anavyotenda kazi katika maeneo haya, maana siri hii inahitajika, imetafutwa na watu wametafuta. Bwana asifiwe sana. Unajua, on Thursday nilikuwa naambiwa nifunguliwe kwa ofisi town, niletewe watu hapo niombe. Sasa niwache nitoke hapa kwa kijiji niende town, niende nikashughulikiange watu hapo. Nikawaambia siku bado. Bwana asifiwe sana. Maana protocol ilikuwa tufungue ofisi, tukiweka ofisi kuna yule mtu wa kukaa kwa mlango na kuna yule mtu wa kupeana fee, inaitwa consultation fee, alafu ndio sasa mtu akuje kuniona. Kwa nini walisema hivyo? Maana nilimwombea mmoja kati yao mchungaji aliyekuwa amefinyiliwa for around 3.5 years akiwa ni mgonjwa, na nikamwombea tu kwa kaofisi kama mchungaji mwingine hapo tu, akasema na ni kama nimepona. Akasema mbona nasikia nimepona. Nikamwambia umepona, si kama umepona, Yesu amekugusa. Wakaniambia na sasa si tukutengenezee kaofisi, can we make an office for you? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mambo yanayotendeka ni fiche na watu wameyatafuta siku mingi lakini hawayapokei. Wameyatafuta siku mingi lakini hayaonekani. Wamezunguka na wametembea, lakini wanaenda wanajipata ya kwamba kule wanakotaka kwenda hawafiki katika maeneo yale, na hivyo wanapopata inatendeka, wanajitokeza na wanajitolea, wanatokea wanataka kufuata. Ninatumainia ya kwamba Sunday ijao ama hiyo iko hapo mbele, huyo mchungaji atakuja hapa akuje kushuhudia kile ambacho alikuwa naye, maana hata leo asubuhi amenipigia akaniambia, by the way, nimekuwa sawa, nimetoka kwa nyumba nimesikia niko sawa. Nikamwambia ya kwamba you have to arise and testify, uende ukishuhudia. Na nikamwambia na si ati ukashuhudia huko kwa kanisa yako, hata mahali ninahubiri ukuje ushuhudie. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Maana matendo haya yanatendeka na yanafunuliwa, lakini watu wamekaa, Mafarisayo na Masadukayo, watu wanaokataa, watu wa masinagogi wangalipo wanakataa na wanapinga. Na hakuna kitu kama ile kukutana mtu na anakupigia simu anaconfirm, anakuambia by the way, nimekuwa sawa kutoka siku ile, nimekuwa sawa, naendelea vizuri, I feel that I'm good. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba vitu ambazo zilizotekelezwa na Yesu asikuwa na watu wengi, maana si watu wa kuhubiri wamekosekana, watu wa kuhubiri wako, lakini wale wamekosekana ni watu wabebayo uwepo wa Yesu katikati ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao wanaobeba neema inaweza kuleta mabadiliko katika mji. Watu ambao wanabeba neema inaweza leta mabadiliko katika kijiji. Watu ambao wamebeba neema ambao inaweza leta mabadiliko katika taifa wamekuwa wachache, maana watu waligeuka na wakaanza kufuata njia zao na mipango yao na taratibu zao, wakitaka kuyatimiliza yale ambao ni mapenzi yao, na hivyo wakaiacha kusudio la Kristo la kuleta watu katika uzima na kupona kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ikawa watu wanatamani, na ukweli ni kwamba watu wamevinyiliwa. Msiwaone wakitembea hapa nje, watu ni wagonjwa kabisa, wamebakia kuanguka tu, wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Watu matatizo imewakalia, ni vile hawajui matatizo yao wapeleke wapi. Bwana asifiwe sana. Na wengi wanakataa kwa sababu hawajui, maana wamepeleka kwa masinagogi na hawakusaidika. Vile walivyopeleka kwa masinagogi wakakosa kusaidika. Kila wakienda kila mahali wanafikiria hata hiyo ni sinagogi ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. We have to arise and testify the good works, the great works that happen. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tutangaze miujiza inayotendeka na inayoonekana. Maana baada ya Yesu kuwaponya watu hawa, baada ya Yesu kuwaponya vizazi, kuwaponya makutano, baada ya Yesu kuwaponya watu katika masinagogi, watu walitoka wakaanza kuelezana, na hivyo kwa dakika kidogo, na hivyo kwa muda kidogo, akawa na mkutano uliyepita sinagogi. Ndio sababu masinagogi sasa yakaanza kumpiga vita, yakaanza kuleta shida, yakaanza kuleta matatizo, kwa sababu wanaona kile kilichotazamiwa wakakipokea, hawaendelei na kukipokea tena. Kile ambacho kilikuwepo ni kusanyiko, hawaendelei na kukiona tena. Kile walichokipokea toka kwa makutano katika masinagogi kikaonekana kimepungua, naye Yesu akaingia mtaa akihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kumekosekana watu wa kuingia katika mtaa ili wakayatangaze matendo ya Bwana ambayo yanadhihirika na ambayo yanatendeka. Watu wamekosa kujitolea na kuingia katika nafasi zao ili wakautangaze ufalme wa Mungu, kwa sababu uweza upo na nguvu zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray today. I pray today ya kwamba painuke kundi, ya kwamba pawepo na mtu, ya kwamba pawepo na mshahidi, ya kwamba pawepo na mshuhuda. Bwana asifiwe sana. Hata hapa kanisani sinafika mahali unasema nani anataka kushuhudia? Kiongozi wa ibada anauliza nani anataka kushuhudia, mpaka ibada inaisha. Hakuna mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anakosa kushuhudia? Mwingine anaogopa. Bwana asifiwe sana. Anaogopa matatizo yake isijulikane. Mwingine anakosa kushuhudia kwa sababu ameona tu ni kawaida. Mwingine anakosa kushuhudia kwa sababu anaweza shuhudia watu pale nje wamsikie. Waende nilisikia hiyo sauti kama ni ya fulani. Bwana asifiwe sana. Ati alisema alifanyiwa nini? Yaani unapata they are running after. Bwana asifiwe sana. Na kwa vitu ambazo zinazotendeka, they are worthy to be testified of. Zinastahili watu kuinuka na kuyatangaza matendo ya Bwana na njia za Bwana. Lakini kwa sababu watu wamekaa katika hofu, hofu ya masinagogi, hofu ya majirani, hofu ya maadui, hofu ya watu walio karibu nao, sasa wanakaa pasipo na kutangaza. Ningependa nikakuamshe leo ya kwamba wacha kutulia, wacha kukaa ukinyamaza, wacha kunyamazia nguvu za Bwana, wacha kunyamazia.
Matendo ya Bwana, inuka yatangaze matendo ya Bwana, yale ametenda katika maisha yako na yale anatenda katika madhabahu haya. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba unaweza kusema sina mimi, sina mambo ya kutangaza, sina kitu nimetendewa, na si utangaze yale yanatendeka hapa. Bwana asifiwe sana. Pale Yesu alipoanza kuhubiri, akianza kuhubiri, nafikiri ukisoma hapo nyuma alikuwa na wanafunzi wanne tu peke yake. Alikuwa na wanafunzi wanne, ukisoma hapo nyuma ndio walikuwa wamefika kwa majira yale. Hakuwa ameenda mbali na ongezeko la wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao waliokuwa amewaita kando kando ya mto, kando kando ya bahari, walikuwa ni wanne. Hao ndio waliingia na wao katika mji, hao ndio waliingia nao katika sinagogi. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ninaamini ya kwamba watu alioingia nao, they were just to usher men, they were just to odd. Walikuwa mahali pale ili akishuhudia akishuhudia, ili akihubiri wanayatangaza yale matendo. Na hivyo katika utenda kazi huu kuna vitu ambazo tukinyamazia tunazuilia watu kuja kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunazuilia watu kuja kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunazuilia watu kuja kutembea, kuja kuingia, kuja kumtumikia Mungu, kwa sababu vitu tunazozipata sisi twaziweka kama zetu binafsi. Bwana asifiwe sana. Nauliza na kitu, unasema hii ni siri yangu, unasema hii ni yangu, siwezi ambia mtu, unasema hii ni yangu, siwezi pokea, siwezi elezea watu. Kwa nini unasema ni yako? Kwa sababu ungali na hofu ya sinagogi. Nikianza kutaja watu wataanza kunielewa njia fulani, watu wataanza kunifuatilia. Bwana asifiwe sana. Sana sana watu wakipata muujiza wa pesa, hakuna mtu anashuhudianga, si ni kweli? Hawasemi, haishuhudiwi. Hata nilienda nikaona mkono wa Mungu nikapata 500,000. Wapi? Nani ashuhudie? Utakuta anakuja saa hiyo kama bosi, yaani kiburi kiko moyoni na hapa nje kwa kutembea, lakini maneno ya ndani yako moyoni. We don't say. Bwana asifiwe sana. Wakati tunapopata watu wamekombolewa, tunapopata watu wamepona, unapata wale watu hata kuwaleta washuhudie inakuwa ni kibarua kigumu, inakuwa ni jambo lililo na uzito, inakuwa ni jambo ambalo watu kulitangaza ni vigumu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wakipona, badala ya wapate washuhudie, wanaanzishiwa vita na wale walio karibu nao. Mungu akiwatendea, sasa watu wanaanza kuwapiga vita kwa sababu wametendewa, kwa sababu imetokea katika maisha yao, kwa sababu wameona wamebadilika, kwa sababu wanaona wameinuliwa, kwa sababu wamekombolewa. Sasa inageuka, inakuwa sio ushuhuda, sasa ni vita. Bwana asifiwe sana. Wale huleta vita sio wale wako katika ibada, sio wale wako katika upande wa Kristo, ni wale waliye katika upande wa mataifa, kwa sababu hawakutaka matendo yale yakaweza kuonekana. Na hivyo ninatumainia katika injili hii ya Kristo ya kwamba tunahitaji tuyatangaze matendo makuu ambayo Bwana anayatenda. Tunahitaji tutangaze kile ambacho tumekipokea toka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wengi wetu tumepokea, hata tumepata, hata tumewekwa huru, lakini kusema nimewekwa huru na Yesu inakuwa ni tatizo. Bwana asifiwe sana. Wengine tumekuwa ni wepesi, ni kwa wepesi kuingia kanisani, lakini kushuhudia ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni kibarua.
Ni mstaarabu tu, nilishuhudia siku ya kwanza, hiyo ingine ninajulikana. Bwana asifiwe sana. This is a journey. Hii ni safari. Bwana asifiwe sana. Na hii ni safari ya imani. Hii ni safari ya wokovu. Katika kila hatua unayopita unahitaji kuwa na ushuhuda ya kwamba na Bwana akanivukisha mto Yordani na nikaziona fadhili za Bwana, ya kwamba Bwana akaniponya mguu na nikauona utenda kazi wa Bwana, ya kwamba Bwana akaniponya maumivu na nikausikia uwepo wa Bwana, ya kwamba katika kila tendo la Bwana pakawepo na neno la kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hatushuhudii? Hatushuhudii kwa sababu unapata mioyo yetu imeridhika. We are so satisfied. Bwana asifiwe sana. Wakati mioyo inaporidhika, unapata haina muda wa kutafuta Mungu na haina muda wa kujipeana kwa Bwana, iko na muda wa kwenda kufanya shughuli zake. Lakini matendo yatakapotendeka, utapata hata ile nguvu ya kushuhudia, kusema na kweli hapa kama si Bwana singefika, na kweli hapa kama si kwa mkono wa Bwana singeweza kuponyoka mikononi mwa watesi wangu, na kweli hapa kama si kwa neema ya Bwana singeweza. Na hivyo neema ya Bwana ikawepo na ikatembea, na hivyo wengi wetu tukashikiliwa, tukawa ni vigumu kufikia, we don't reach. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.